Young Africans wameondoka siku hii ya leo, wenyewe wanakuambia wanaenda kutafuta heshima ya taifa.
Ni sahihi, uweze kumzuia mtu opinion yake ya kusema. Mimi kama Yanga wanawakilisha taifa. Na mimi pia nitabakia kwa upande wa Mama Samia, nitawapongeza lakini sitamani washinde. Nitawapongeza, yani nawapongeza kwa kugombania, kwa sababu sisi sasa hivi tushajua tunachoumwa. Yaani mimi nimeenda kupima nishajigundua sasa mimi sasa hivi mwasilika. Kwa hiyo mimi sasa hivi nakula dozi ya Simba Sports. Yanga kichwa kinamuuma sasa hivi, joto sijui kali, kwa hiyo bado hajui yeye ana matatizo gani. Kwa hiyo tarehe 27 anakwenda kupima. Kwa hiyo tarehe 7. Kwa hiyo ikikutikana yeye negative, namshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi aende akatuhakikishe vizuri. Lakini akikutwa na positive, hatuchekani sisi wote waasilika. Kwa hiyo mimi kwa upande wa pili nampongeza kupitia mama.
Ndio.
Lakini kwa upande wa pili vile vile sihitaji ashinde kwa sababu mambo yatakuwa mengi. Kwa hiyo mimi naombea dua langu, dua kama dua, naombea dua Yanga afeli.
Ndio furaha ya Simba inategemeana na Yanga kufanya vibaya.
Si watani? Sisi ni watani. Kwani mbona Ally Kamwe Santemo anaongea vitu ambavyo vya kutukandia sisi? Hata jana akaitisha presi, kasema tusimame kwa dakika 10 tulaani vitendo alichofanyiwa mwenyekiti Murtaza Mangungu. Na mimi mwenyewe sumenioji, nimesemaje kuhusu Murtaza Mangungu? Sijalizika na kitu alichofanyiwa, kupigwa na kukashifiwa na kuna kusukumwa. Mimi siungi vitu hivyo. Lakini katika mazingira ya utani, mimi naomba Yanga afungwe, atolewe, tuwe sawa.
Yanga wanaenda kujenga uwanja wao.
Wako sahihi, lakini tuangalie imefikaje fikaje mpaka GSM kupata tenda. Lakini haya yote hayataonekana kutokana na Simba sasa hivi inafanya vibaya. Umeelewa? Hivi unajua mshindani wa GSM wewe ni nani? Unamjua? Wenzetu kampuni za Ulaya wanapoleta vitu kama vile wanakuwa pale ambao makampuni yanajitokeza, magazeti ya serikali yanatangaza bana kuna 1 2 3, hawa wako watatu. Huyu kigezo chake hichi, hichi kigezo chake hichi, kile kigezo chake kile. Lakini hatujajua, tunakaa tu tunaangalia wiki mbili na nini, GSM kashinda. Sawa. Sikashinda GSM, kawaambiaje? Sasa nishashinda, njoo ni Salamanda Tower. Kwa hiyo moja kwa moja sasa wanamfuata GSM Salamanda Tower. Sasa yeye ndo ataweka masharti yake. Hilo bomu hilo. Hii itakuwa ni over ya Mangungu hii. Mimi nakwambia dadangu usicheke. Hayo masuala ya uwanja wa Yanga itakuwa ni bomu kuliko hata hii ya Mangungu hii. Yaani ya Mangungu itakuwa kama vile mara 70. Sisi hapa tunateseka na Mangungu miaka minne, lakini spidi yake iko spidi 40. Si umeelewa vizuri eh? Kashatia hela, alafu mwisho siku naambia GSM humtaki, Simba ndo kashachukua uongozi. Si umeelewa vizuri? Anakwambia wewe usinitanie, mimi navunja uwanja wangu, unasemaje? Tajiri yule anasema wewe sikiliza, sisi nimejenga mimi. Wewe unalingia ardhi ya kwako, mimi navunja hii. Ita grade manispaa vunja pale. Mnaanza tena moja upya. Sijui yani sijui umeelewa vizuri. Kwa hata hii issue ya uwanja washirikisho watu wote. Baraza la wazee, wanachama wa klabu ya Yanga, watu wakubwa serikalini, serikali ijue, sheria zipitishwe, sio ujanja ujanja. Maisha yanageuka. Baada ya miaka 10 hapa Simba akishika uongozi hapa, au miaka 3 Simba akishakuwa bingwa matatu mfululizo. Mimi nakwambia, na wale kule waga wanaga masiala. Maendeleo sio vizuri. Na yule GSM Mswahili hatokubali lake ende bure. Anaambia sikilizeni nyinyi, mimi nimejenga kwa hela yangu na mimi hapa ndo nimetia hela. Nyinyi si mnalingia ardhi, mimi navunja.
Shukrani sana Loya.
Utafanyaje akishavunja? Utafanyaje akishavunja?
Huwezi kuvunja katiba si ipo.
Mikataba ndo nasema washirikishwe. Yaani watu washirikishwe, wazee, watu serikalini, rais, mawaziri, wananchi. Ile timu ya watu GSM, na ndio maana alivyoshinda tenda akaambia njooni Salamanda Tower. Nia na mazumuni aweke mikakati yake, hela yake itarudi vipi?
Huoni mpaka sasa hivi wameshirikishwa? Huoni mpaka sasa hivi wameshirikishwa
Wewe unajua kashindana na nani? GSM mpaka anashinda ile tenda alishindana naye, wewe hapo unamjua?
makampuni tofauti tofauti.
Ipi makampuni gani? Mimi kampuni najua ni GSM, kampuni nyingine lipi? Kwani hata serikali wanavyotangaza hii miradi siku na makampuni yanashindanishwa.
Wanasema mchakato umeenda kwa faragha kidogo, umeenda kwa faragha.
Mchakato hii karne ya 21, ndio maana sasa hivi vijana wengi wanasoma. Yaani hata sisi pale Simba kinachomsumbua Mangungu, sasa hivi vijana wengi wamesoma, wameenda shule. Yaani uweze sasa hivi mtu kumuongopea. Yaani kitu ambacho anachokifanya Mangungu, mtoto wa form 6 anaweza kufanya. Kitu anachokifanya Mangungu, mtoto wa form 4 ambaye kuongea Kiingereza hajui anaweza kufanya. Sasa hivi uweze kumdanganya mtu. Yaani sasa hivi njia pekee, haki, wajibu, amani. Sio umeelewa vizuri? Yaani vitu vyote vitatu vina maana hivi.
Yaani mimi ukichukua haki yangu najua kabisa huyu mimi ananiibia huyu. Na wewe naye kiongozi ukiteuliwa kama hujatimiza wajibu wako na huyu mwizi huyu. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo hivi vitu vyote vinakwenda kwa pamoja. Sasa hivi watu wengi wameenda shule. Yaani sasa hivi mtoto wa form 2 anachezea kompyuta, hata mzee wa miaka 70 achezee. Mtoto wa form 2 kwa mfano kama ndugu yangu yule Farani yule, anatuletea habari za kutoka Irani huko na kina Trump huko. Au sio bwana? Story ya Ubungo pale katuletea Farani. Ana miaka mingapi? Mimi na Farani mimi hapa mkubwa. Lakini kasoma, anasoma vitabu, anasoma majarida, anasoma watu. Wewe utamwambia nini? Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo karne ya sasa ukitaka ufanikiwe uweke uwazi. Lakini ukitaka kupinda pinda bomu liko nyuma linakusubiria mbele huko. Umeelewa sio vizuri eh? Kwa hiyo uwazi, wajibu, haki, amani ndio vitu vya muhimu sana. Na tukienda katika misingi hiyo tutapata taifa lililokuwa bora, tutapata kila kitu kilichokuwa bora. Lakini bado namsihi Mangungu. Mimi bado niko na Murtaza Mangungu, mwenyekiti wangu, na mheshimu sana na anampenda sana. Njia pekee ya Mangungu kuwa salama ndani ya Simba Sports, aje atuambie shida nini ya Simba Sports. Kama shida Mo tujue, kama shida yeye tujue.
Shukrani sana Loyo.
Utafanyaje akishavunja? Utafanyaje akishavunja?
Huwezi kuvunja sipo.
Eh? Mikataba? Ndo nasema washirikishwe. Yaani watu washirikishwe, wazee, watu serikalini, rais, mawaziri, wananchi. Ile timu ya watu GSM, na ndio maana alivyoshinda tenda akaambia njooni Salamanda Tower. Nia na mazumuni aweke mikakati yake, hela yake itarudi vipi?
Uone mpaka sasa hivi wameshirikishwa.
Eh?
Uone mpaka sasa hivi wameshirikishwa.
Wewe unajua kashindana na nani? GSM mpaka anashinda ile tenda alishindana naye, wewe hapo unamjua?
Kama kampuni tofauti tofauti.
Ipi makampuni gani? Mimi kampuni najua ni GSM, kampuni nyingine lipi? Kwani hata serikali wanavyotangaza hii miradi siku na makampuni yanashindanishwa.
Wanasema mchakato umeenda kwa faragha kidogo.
Mchakato hii karne ya 21 ndio maana sasa hivi vijana wengi wanasoma.
Umeenda kwa faragha.
Yaani hata sisi pale Simba kinachomsumbua Mangungu sasa hivi vijana wengi wamesoma, wameenda shule. Yaani uweze sasa hivi mtu kumuongopea. Yaani kitu ambacho anachokifanya Mangungu mtoto wa form 6 anaweza kufanya. Kitu anachokifanya Mangungu mtoto wa form 4 ambaye kuongea Kiingereza ajui anaweza kufanya. Sasa hivi uweze kumdanganya mtu. Yaani sasa hivi njia pekee haki, wajibu, amani. Sio umeelewa vizuri? Yaani vitu vyote vitatu vina maana hivi. Yaani mimi ukichukua haki yangu najua kabisa huyu mimi ananiibia huyu. Na wewe naye kiongozi ukiteuliwa kama hujatimiza wajibu wako na huyu mwizi huyu. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo hivi vitu vyote vinakwenda kwa pamoja. Sasa hivi watu wengi wameenda shule. Yaani sasa hivi mtoto wa form 2 anachezea kompyuta, hata mzee wa miaka 70 achezee.